That's the memorial service that took place earlier. Our thoughts and prayers to the family and friends now. DCP party leader Rigathi Gachagua has criticized leaders from northern Kenya, accusing them of intimidating, harassing and instilling fear among journalists who had planned to conduct a roundtable interview with him at his current residence. Gachagua expressed frustration, alleging that the leaders orchestrated a boycott driven by fear of the truth. He claimed that efforts were made to prevent radio stations from Mandera, Garissa, Marsabit, Wajir and Isiolo from airing the interview.
Rais hana haja na watu ya Northern Kenya. Rais anatafuta kura. Hiyo maneno hapana iko kwa kichwa yake. Rais William Ruto saa hii kichwa yake imeharibika, anatafuta tu kura kwa sababu anaona ataenda nyumbani. Kazi yake ni kuzunguka kupeana uongo na kuhonga watu. Watu unapelekea watu ya Kinangop pahali iko viazi kwa shamba imejaa, ati unapelekea hao maharagwe, unapeleka mchele. Hii msaada hii wabunge wangeongea waulize hii maharagwe na mchele kuliko ipelekwe Northern Kenya pahali inahitajika. William Ruto na Kindiki wanatumia kufanya campaign hapa kwa Wakikuyu. Hii chakula wanachekelewa, hakuna mtu anako na haja na hiyo chakula. Hii watu ya hapa mlimani wamejitosheleza na chakula, iko chakula ya kutosha. Shida ya Northern Kenya as we speak today since devolution 2013, sio lack of resources, is accountability. Tangu 2013 pesa ya devolution, pesa ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo kaunti tano wamereceive more than a trillion shillings. Na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya na kwao. Wakenya wengine wote wamemgundua. Nilisikia akisema pahali yako na umaarufu ni Northern Kenya kwa sababu watu hawajagundua uongo wake.
The Cabinet Secretary for Public Service, Geoffrey